Na ishara pia unaonyeshwa na askari, lakini kuna michoro iko pale. Sasa walio wengi anakwambia si mimi ndo nina haki kwenye barabara. Sasa unakuwa na haki, lakini anayevuka pale ni babu yako, ni mzee. Unasema sasa kababu, mimi bwana alama inaniambia ni nani? Mchoro unaniambia hivyo. Ishara imeshanionyesha mimi nipite. Lakini ni babu mzee. Nini hapo kinafanyika? Si utamgonga tu. Alafu unarudi nyumbani unaambia kuna msiba wa babu yako. Kwenye mafunzo haya kitakachohitajika sana ni uelewa wa haya mafunzo ili tuepushe ajali nyingi sana sehemu za maeneo ambayo mtakuwa mnaendesha hayo magari yenu. Kwa sababu watumiaji wa barabara wako wengi, sio wewe tu dereva peke yako. Sasa walio wengi wanaamini kwamba mimi nimeshika gari, kwa hiyo mimi ndio mwendeshaji, ninatumia barabara kwa jinsi ninavyotaka. Hapana, hilo barabara kama ingekuwa inatengenezwa kila mtu la kwake, hii nchi isingetosha. Ndio maana tunasema barabara moja itumike, lakini na wengine nao watumiaji wengine wa barabara waheshimike. Huko kuna watoto wadogo, huko kuna watu wengine wana matatizo ya afya ya akili, lakini pia kuna wengine ambao unamwona anatembea, anaona, lakini kumbe ana tatizo la uoni, ni hafifu, lakini mwingine ni tatizo la kutokusikia. Lakini walio wengi madereva hawazingatii hizo alama, lakini pia hata kama akisimamishwa kwa ishara bado anaweza akashindwa kusimama. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale madereva ambao mpaka sasa hivi hawajapata kushawishika kuja kujiunga kwenye chuo kama hiki pamoja na vyuo vingine vile vya udereva, waje waweze kujifunza. Sababu sisi jeshi la polisi sasa hivi tuko barabarani tunaendelea kutoa elimu, na tunapopata nafasi kama hii tunakuja kutoa elimu kwa madereva. Nyinyi pia mkawe mabalozi sasa, kwamba mbona mimi nimeenda kule wala sijapigwa wala sijakamatwa, wala sijaulizwa ile leseni umetoa wapi, ila nimeambiwa tu kaa tukufundishe ili ukitoka hapa uwe dereva mahiri.
Naitwa Engineer Anthony Malamla, ni mkurugenzi wa shule inayoitwa Agility Professional Driving School ambayo makao makuu yake yako eneo la Sae, lakini tuna kituo chetu eneo la hapa Shewa ambapo tupo. Kwa hiyo leo tunafanya mafunzo, uzinduzi wa mafunzo kwa ajili ya madereva wa magari makubwa, na rasmi tumemwalika kamanda mkuu wa mkoa wa polisi akiambatana na RTO kutoka RTO wa Mbeya kuja kufungua. Kwa hiyo uzinduzi unafanyika leo na ni mafunzo ambayo yatachukua wiki nzima kwa ajili ya madereva wa magari makubwa. Kwa hiyo ni chuo ambacho sisi ni kituo maalum cha Arusha Technical College ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kukusanya madereva ambao wanataka mafunzo waje wajifunze eneo hili, alafu waweze kupata wanachostahili ikiwa ni pamoja na vyeti na kupata leseni zinazostahili katika uendeshaji salama. Lengo la mafunzo ni kwamba madereva wengi hawajapata mafunzo ya kutosha, hasa madereva wa malori. Madereva wa malori sehemu kubwa wamekuwa hawajajifunza vya kutosha. Wameanzia utanboy, baadaye wakakomaa na kuwa madereva, na wakati mwingine wao madereva hao wamekuwa ni walimu wa kuwafundisha madereva wenzao. Kwa kimsingi wengi wamepoteza mwelekeo wa kuwa madereva bora, madereva weledi. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba madereva hawa ni wale ambao wamefundishwa umahiri wa uendeshaji salama barabarani na wao wanajua miongozo na mahitaji ya usalama barabarani.